Kama kuna kitu ambacho klabu ya Yanga imefanikiwa sana kwenye mpira huu ambao umetoka sasa kwenye kuendesha tu gizani, lakini pia sasa hivi ni zama za kidigitali, so pia mpira umehamia mitandaoni ambako sana sana ndo kuna engagement kubwa sana ambayo ukiangalia Yanga wanaitengeneza hela kubwa sana kupitia mitandao yao ya kijamii kwa aidha kutambulisha wachezaji, lakini pia kwa matukio mbalimbali ambayo yanafanyika kwenye klabu yao. Ukiangalia ni mara chache sana Yanga wakafanya kitu mtandaoni afu kisiende. Asilimia kubwa wana timing kubwa sana. Muda huo ambao hicho kitu kipo kwenye trending ndio muda ambao wao pia wanakiachia hicho kitu ili kiweze kwenda. So na ndio maana unaangalia asilimia kubwa vitu vyao vingi sana mitandaoni vinaenda viral sana. Just imagine issue ya Musa Bara Conte ambaye alisajiliwa na Yanga, lakini kulikuwa na mtifuano mkubwa sana ambapo tuliona timu kadhaa ambazo zilikuwa zinamtaka huyo mchezaji akiwemo Simba ambaye ni mtani wake na ndo mshindani wake mkubwa sana kwenye masuala ya kibiashara. Lakini tumeona kilichotokea. Yanga baada ya kuona issue imekuwa kubwa sana, mchezaji mara amesajiliwa na Yanga, mara taarifa zingine zinakuja mchezaji amewakataa Yanga, anataka kucheza Simba. Mara mchezaji anaongea na kocha Fadlu wa Simba, kuna urahisi mkubwa sana wa Simba kumchukua mchezaji huyo na habari nyingi zaidi ambazo zilikuwa hapo, lakini kumbe Yanga walikuwa wameshamalizana na huyo mchezaji. So muda huo huo ambao hizo taarifa zilikuwa ziki make headline, ndio muda huo huo hata Yanga wenyewe wakamtambulisha. Na ukiangalia ni utambulisho ambao ulienda viral sana, sio Tanzania tu bali Afrika nzima, kwa sababu hii ni habari ambayo ilikuwa ina trendi Afrika nzima. So baada ya kusajiliwa tu na kuonekana ametambulishwa Yanga na the way utambulisho wake ulivyofanywa, basi ilienda viral sana na Yanga walipiga hela sana za mtandaoni kupitia ule utambulisho wa yule mchezaji. Lakini pia ukiangalia matukio yao mengi sana wanayafanya kwa timing kubwa sana, hawakurupuki. Yaani kitengo cha mitandaoni cha Yanga aise kinafanya kazi kubwa sana ambacho kipo chini ya Privadinho. Ni kitengo ambacho kinafanya kazi kubwa sana. Kwanza wanacheza na muda tu, timing, ni muda gani ambao hii issue ipo kwenye nini, na ndo muda huo huo wao wanatambulisha na kitu kinaenda viral sana. Sasa imekuja issue ya mikataba ya wachezaji wao ambao walikuwa wameshamaliza muda. Hapa nawazungumzia kuna Pacome Zouzoua Pedro alikuwa ameshamaliza mkataba, lakini pia kuna Max Mpia Nzengeli ambaye pia alimaliza mkataba mpaka mwisho wa msimu huu. Lakini pia kulikuwa na Mudathir Yahya pia alikuwa ameshamaliza mkataba wake. Lakini pia kuna mtu kama Dickson Job ambaye pia alikuwa ameshamaliza mkataba. Ukiangalia hayo majina, list ya hayo majina ni wachezaji ambao wote ni very important kwenye kikosi cha Yanga. Yaani kwenye kikosi cha Yanga ambacho kimeshinda mataji yote ya ndani msimu huu uliopita, hao wachezaji walikuwa regular starter. So huwezi ukawatenga mbali na Yanga, na Yanga ipo ndani yao, yani ni first 11 ya klabu ya Yanga. So kumaliza kwa mikataba ikawa ni story, na kweli ilikuwa ni story ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kujua sasa itakuwaje. Yanga je, wataongeza, watawashawishi au wachezaji wataachana na klabu hiyo? Na pia habari zilikuwa ni nyingi kwamba wachezaji wanaenda huku mara wanaenda huku, mpaka ilifikia hatua Mudathir Yahya ilihusishwa anaenda upande wa pili ambao ni upande wa Simba. Na stori zilikuwa nyingi kwamba Mudathir Yahya amemalizana na Simba, anaenda kuchukua nafasi ya Ngoma Rwamba ambaye yeye alikuwa ameshaondoka kwenye klabu ya Simba, na habari zilikuwa ni nyingi sana lakini Yanga wakatoka wakawaambia watu kwamba Mudathir Yahya ameongeza mkataba wa miaka miwili zaidi kubakia kuendelea kwenye klabu yao hiyo ya Yanga mpaka 2027.
Lakini ilienda, ilienda, tetesi zikaja, oh, Pacome hajasaini anagoma, sijui Simba wanamnyemelea, wamemfuata mpaka Ivory Coast kwao huko ambako wameenda mapumzikoni, wameenda kuongea naye mpaka mawakala wamekutana nao, wanataka wachukue saini yake. Mashabiki wa Yanga pressure zilikuwa juu kipindi hiki ambacho klabu yao inasajili wachezaji wazuri, wao wanaamini kubakia na wachezaji wengine wale ambao walikuwepo wazuri ni jiwe la ushindi. Sasa ukisikia tena habari za kwamba mchezaji sijui anaondoka ambaye tena ni mzuri, pressure inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo mashabiki pressure ikawa juu, wakawa wanawaza sasa watafanya nini kama Pedro Pacome anaondoka na timu yao bado ina malengo makubwa sana kufanya makubwa kwenye mashindano au michuano ya kimataifa sana CAF Champions League. Sasa kama wachezaji wazuri kama hao wanaondoka inakuwaje? Ni jana Yanga tena wamemtambulisha Pacome kwamba ameongeza mkataba wa miaka miwili zaidi kubakia kwenye klabu hiyo. So mpaka 2027 ndiko Pacome atamaliza mkataba wake. Sasa unaona pia issue ya Max Nzengeli zikatoka tetesi kwamba Max amegoma, hataki kusaini mpaka wamuongeze, wampe hela, waongeze hela signing fee, na habari zilikuwa nyingi sana, lakini kilichotokea Max ni kwamba mkataba amesha saini na kinachosubiria ni kumtangaza tu. Lakini pia Jobu ndo kabisa, Jobu hawezi kuondoka Yanga, ameshasajiliwa mapema sana. So Yanga hawawezi kumwacha mchezaji mzuri na wanayemhitaji eti kisa tu mkataba umeisha, labda mchezaji mwenyewe atake kuondoka. So ni ngumu sana kuweza kumwacha mchezaji huyo. Labda pia Yanga wasiwe na malengo naye. Kwa mfano unapozungumzia labda Khalid Aucho, ndio Yanga alikuwa anamhitaji Khalid Aucho bado aendelee kubaki, lakini the way Yanga walivyokuwa wanataka kumtumia Aucho ilikuwa ni kwamba wanataka wampe mkataba wa mwaka mmoja. Sasa Aucho akawa amepata ofa ambayo ni ofa nzuri ya kwenda kucheza huko Vietnam ambayo inamlipa hela nzuri ukilinganisha na umri wake pia alivyo, akaona ni bora tu aende Vietnam na Yanga wakamwachia. So hiyo uwezo ukazungumzia kwamba eti ni plani mbaya. Yanga wamefanya hivyo kwa ajili ya pia kuangalia maslahi ya mchezaji. Amefanya makubwa sana toka 2021 amefika Yanga, toka amefika Yanga inachukua makombe tu. So huyu ni mchezaji ambaye anatakiwa kuwekewa heshima sana pale Dar es Salaam Young Africans, na ndio maana kwa kumheshimisha waliamua kumsikiliza kile ambacho anakitaka, japo walimhitaji zaidi, hata kama amemsajili Musa Bara Conte ambaye atakuja kuchukua nafasi yake, lakini bado Khalid Aucho alikuwa anahitajika kwenye klabu hiyo, lakini kutokana na heshima aliyoiweka pale Yanga na maslahi yake binafsi wakaona ni bora aende akatafute marisho mengine, na hicho ndo ambacho kimefanyika. Lakini pia sio kwa ubaya, lakini kwa wachezaji ambao Yanga wanawahitaji hawawezi kuwaacha. Utazungumzia issue ya Stephane Aziz Ki, ndio Yanga ilikuwa inamhitaji Aziz Ki, lakini ukiangalia pesa ambayo iliwekwa na Wydad Casablanca ilikuwa ni pesa ndefu sana ambayo pia Yanga wakiangalia Aziz Ki ndio kiwango kina ups and downs zimekuwa nyingi, so wakaona huu ndo muda wenyewe wa kumuuza na kuweza kutafuta wachezaji wengine. Ndio Stephane Aziz Ki alikuwa anaipenda Yanga na anaipenda sana sana sana, lakini kutokana na kwamba yeye mwenyewe anaona kabisa hela hii ambayo anaenda kulipwa kule ni kubwa, lakini pia Yanga wenyewe wanaingiza hela ndefu, ilibidi tu wakubaliane aende Wydad, Yanga wapate pesa, lakini pia Azizi pia apate pesa, maana hela anayolipwa ni ndefu sana. Na kilichotokea Yanga wakaingiza hela ndefu sana ambayo imewafanya waingie sokoni kutafuta wachezaji wazuri na wamewapata. Lakini pia Aziz Ki huyo mwenyewe amewasaidia kuwaletea mchezaji mzuri sana ambaye ni Mohamed Doumbia. Huyu tunaambiwa ni mchezaji ambaye Aziz Ki ndo amefanikisha usajili wake, lakini pia ni mchezaji ambaye amesajiliwa na wachezaji wote wa Yanga pale. So unaangalia ni jinsi gani ambavyo Yanga wanacheza na akili za watu, lakini pia ni jinsi gani ambavyo wanatengeneza urafiki na wachezaji kiasi ambacho mchezaji hata kama ni wa nje anajihisi yupo nyumbani, anajihisi Yanga ni familia na anaweza kufanya vitu vyote akiwa Yanga, akiona kama yupo kwenye familia ambayo anahitajika kuifanyia kitu kikubwa. Ni nadra sana mchezaji akakuonyesha mchezaji mwingine mzuri ni zaidi yake yeye na kwa bei nafuu, kwa sababu Doumbia Yanga wamempata. Alikuwa na ugomvi na timu yake ambayo alisajiliwa kwa Ulaya, baada ya kurudi kwao huko Ivory Coast akawa hajacheza msimu mmoja, na Yanga wamemchukua wakamleta kwenye klabu yao.
Baada ya kufanya majaribio tu, wachezaji wa Yanga wote wakawashauri viongozi waweze kuchukua saini yake wambakishe. So mpaka sasa hivi kinachosubiriwa ni utambulisho tu, lakini Doumbia ni mchezaji wa Yanga. So hichi ndo ambacho Yanga wanakifanya kwa ajili ya kuendesha klabu yao, na ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana kwa sababu mpira sasa hivi umehama, unaingiza mpira unaingiza pesa nje na ndani ya uwanja, pesa inatakiwa iingie. So congratulations Yanga, kongole sana management ambayo inasimamia haya masuala ya mitandaoni wakiongozwa na Privadinho.